Kiapo cha Atfal au watoto wa miaka 7 hadi 15.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mimi ninaahidi kwa dhati kwamba daima nitakuwa tayari wakati wote kuitumikia dini tukufu ya Kiislamu Ahmadiyya, taifa na nchi. Daima nitasema ukweli, sitamtusi yoyote, nitajibidisha kutekeleza nasaha za Khalifa mtukufu inshallah.
Insha Allah. Jazakumullahu ahsan jaza.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendelea na kambi ya malezi katika Mlima Sita mkoani Simiyu. Nipo na kijana, naomba ajitambulishe nipate kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa. Waislamu Ahmadiyya ni watu wanaoamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yule yule aliyeleta sheria ya mwisho, nao wanaamini kwamba Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ndio yule yule aliyebashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Imam Mahdi na Masihi aliyeahidiwa.
Khalifa wa kwanza wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Maulana Hakim Nuruddin Barelvi radhiallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Khalifa wa tatu wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Mirza Nasir Ahmad radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu.
Khalifa wa tano wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayadahullahu ta'ala bin Asl Aziz.
Khalifa mtukufu ayyadahu Allahu ta'ala binasrihi al-aziz anaishi wapi?
Khalifa mtukufu anaishi Islamabad, Tilford mjini London.
Lajna Imaillah maana yake ni kundi la watumishi wa Allah. Lajna Imaillah ni wakina nani?
Lajna Imaillah ni wanawake wa Kiahmadiyya wenye kuanzia umri wa miaka 15 hadi mwisho wa umri.
Kundi la Lajna Imaillah lilianzishwa na nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu.
Kundi la Lajna Imaillah lilianzishwa lini?
Disemba 1922.
Nani alikuwa sadri au mwenyekiti wa kwanza wa Lajna Imaillah?
Hazrat Sayyida Nusrat Jahan Begum Sahib radhiallahu anhu.
Desemba 1922 tanzimu ya Lajna Imaillah ilianzishwa. Alianzisha nani?
Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu.
Nasratul Ahmadiyya ni wakina nani?
Wasichana wa Kiahmadiyya wenye kuanzia umri wa miaka 7 hadi 15.
Hazrat Sayyidina Nusrat Jahan Begum Sahiba radhiallahu anha alimchagua nani kama sadri au mwenyekiti wa Lajna?
Katika kikao chake cha kwanza alimchagua Hazrat Sayyida Ummi Nasr Sahib radhiallahu anha kuwa sadri mwenyekiti wa Lajna Imaillah katika miaka 19 iliyofuata.
Hazrat Sayyidina Ummi Nasiri mke wa Hazrat Khalifatul Masihi wa pili radhiallahu anhu alikuwa sadri Lajna au mwenyekiti ambaye aliendelea kuwa sadri kuanzia mwaka 1940 hadi 1941. Katika muda huo makatibu wakuu walikuwa wakina nani?
Hazrat Amaratul Hai Begum Sahib aliyekuwa mke wa khalifa wa pili, Hazrat Saliha Begum Sahib mke wa Hazrat Mir Muhammad Ishaka radhiallahu anha, Hazrat Saida Sara Begum aliyekuwa mke wa khalifa wa pili na Hazrat Tahir mke wa khalifa wa pili.
Nasratul Ahmadiyya ni wakina nani?
Wasichana wa Kiahmadiyya wenye kuanzia umri wa miaka 7 hadi 15.
Neno Nasrat maana yake nini?
Wasaidizi.
Nasra ni nani?
Msichana wa Kiahmadiyya akiwa mmoja anaitwa Nasra.
Nasratul Ahmadiyya ni sehemu ya kundi gani?
Lajna Imaillah.
Khadim ni nani?
Kijana wa Kiahmadiyya Mwenye kuanzia umri wa miaka 15 hadi 40 anaitwa khadim.
Wingi wa neno khadim ni nini?
Khudamu.
Kundi la Khuddamul Ahmadiyya lilianzishwa na nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu
Kundi la Khuddamul Ahmadiyya lilianzishwa lini?
mnamo tarehe 31 Januari 1938.
Nani alichaguliwa kuwa sadri au mwenyekiti wa kwanza wa Khuddamul Ahmadiyya?
Hazrat Maulana Kamaluddin Sahib radhiallahu anhu.
Neno tifl au atfal maana yake nini?
Wanaowategemea wazazi wanaitwa tifile na wengi wake ni atfal.
Neno khadim maana yake nini?
Mhudumu aliye tayari kuwahudumia wazazi, dini pamoja na nchi yake.
Kijana wa Kiahmadia akiwa na umri gani anaitwa khudam?
Akiwa na umri wa miaka 15 hadi 40 anaitwa kudamu.
Kuanzisha kundi la vijana watakaosaidiana katika mambo ya dini, wazo hili alileta nani?
Wazo hili lililetwa na Sheikh Mahabubu Alam Khalid radhiallahu anhu
Kundi la Khuddamul Ahmadiyya lilianzishwa mnamo tarehe 31 Januari 1938 AD, lakini jina rasmi la Majlis Khuddamul Ahmadiyya lilipatikana lini?
tarehe 4 Februari 1938.
Kundi la Majlis Khuddamul Ahmadiyya lilipewa jina na nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Wanachama wa kundi la Khuddamul Ahmadiyya ni wakina nani?
Wanachama wa kundi la Khuddamul Ahmadiyya ni vijana wenye kuanzia umri wa miaka 15 hadi 40.
Je, Atfal Ahmadiyya ni sehemu ya Khuddamul Ahmadiyya?
Ndiyo.
Sisi wa Ahmadiyya tunamuita mtoto tifli, maana yake ni nini?
Mtoto wa Kiahmadiyya mwenye kuanzia umri wa miaka 7 hadi 15 anaitwa tifi na wingi wake ni atfalu.
Nani alianzisha kundi la Atfal Ahmadiyya?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili
Kundi la Atfalul Ahmadiyya lilianzishwa lini?
mnamo 26 Julai 1940.
Mnamo 26 Julai 1940 Hazrat Khalifatul Masihi wa pili radhiallahu anhu alipoanzisha kundi la Atfal aliwaagiza nini Khuddamul Ahmadiyya?
Aliwaagiza Khuddamul Ahmadiyya waimarishe ulinzi pamoja na Atfalul Ahmadiyya, watoto wa Kiahmadiyya.
Tangu mwaka 1989 hadi 1990 Hazrat Khalifatul Masihi wa nne alianzisha mpango mpya kuhusu Majlis Khuddamul Ahmadiyya. Je, aliuanzisha mpango gani?
Aliweka sadiri katika kila nchi badala ya sadiri moja kwa dunia nzima.
Lini kilianzishwa kiwango kikubwa cha Atfalul Ahmadiyya?
Katika mwaka 1980
Kiwango au rika kikubwa cha Atfal ni kipi?
kuanzia umri wa miaka 13 hadi 15.
Kiwango au rika kidogo cha Atfal ni kipi?
Kuanzia umri wa kiwango kidogo cha atfalu ni kuanzia umri wa miaka 7 hadi 12.
Kiapo cha Atfal au watoto wa miaka 7 hadi 15.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mimi ninaahidi kwa dhati kwamba daima nitakuwa tayari wakati wote kuitumikia dini tukufu ya Kiislamu Ahmadiyya, taifa na nchi. Daima nitasema ukweli, sitamtusi yoyote, nitajibidisha kutekeleza nasaha za Khalifa mtukufu inshallah.
Insha Allah. Jazakumullahu ahsan jaza.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin Olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.